Yes, bwana, niko na shabiki mwingine bwana wa Yanga. Mambo vipi dada?
Poa.
Mbona kinyonge?
Wala sio kinyonge, wala ni bonge la challenge hilo tuliopata leo. Bonge la challenge kwa anayeelewa mpira, bonge la challenge sana. Yaani tunajua wapi tumekosea, wapi tunajifunza, wapi tumekosea, wapi tunarekebisha, ndio vitu kama hivyo. Lakini hakuna ubaya wote, tumesherekea vizuri, ndio mchezo.
Mitandaoni sasa hivi kumetapakaa story kwamba kumbe hamna kitu, ndio jinsi wanavyosema watani.
Hayo ni maneno tu, maneno. Kwa hiyo maneno lazima yawepo, lakini kwa upande wetu sisi kuna wengine wanaweza kuchukulia vibaya, kuna wengine vizuri, kila mtu anavyojisikia. Lakini kwa upande wangu mimi nimeona ni challenge moja nzuri sana ambayo inaweza kutusaidia mbeleni kwenye mechi za mbeleni, na ligi inaanza, mambo yatakuwa vizuri, na imani hiyo kwangu mimi.
Umeonaje wachezaji wapi ambao wametambulishwa?
Kwa upande wa Aziz Ki, good performance kwa mie nilivyomuona, na kwa upande wa huyu Marisa kidogo naona kwenye namba pale kutakuwa kuna mvutano kidogo.
Unaiona wapi Yanga sasa kuelekea kwenye klabu bingwa? Safari ndo kama imeanza.
Yaani Yanga mimi ninavyoiona ya leo, siogopi na challenge ya leo iliyotokea. Yaani naiona ile ngao ya jamii nachukua, FA nachukua, ligi kuu nachukua, na bado huko naenda kuchafua. Yaani na imani kabisa.
Umeogopi mnyama ambaye ametoka kufanya mazoezi na Waarabu huko?
Yule zake kelele tu, lakini kuliwa analiwa. Kwa hiyo ni babaishi wala nini? Namsubiri tarehe 13.
Na tuma salamu zako sasa kwa mashabiki sasa ambao mnaenda kukutana tarehe 13 Jumamosi ijayo, tusio mbali.
Nawaambia wajitokeze tuje tuone nani kasajili nani hajasajili. Hii hapa wasichanganyikiwe ama wasipagawe na kwamba tumepigwa hivyo wakajua tarehe 13 tutapigwa. Hilo kitu wasahau. Wasahau kabisa.
Walikuwa wanabeza, mashabiki wengi walikuwa wanabeza sana kiwango ambacho amekionyesha leo kipa Diarra. Unadhani ameshuka performance ama ni pressure tu ya mchezo?
Kwa upande wangu mimi naona ni pressure tu ya mchezo, lakini yani mimi sitaki sana kukosoa kwamba hawako kwenye good performance, no. Wako vizuri, wamecheza vizuri. Umeona? Nadhani kidogo na sherehe sherehe, sherehe sherehe. Mambo yatakaa sawa, msijali.
Lakini shughuli umeionaje?
Shughuli iko poa, iko bomba. Yaani Waswahili wanakuambia imebamba.
Msimu uliopita mlianza kwa kufungwa, msimu huu pia mmefungwa. Msimu uliopita mlichukua ubingwa na safari hii zitakuwa ni dalili njema kwa ajili ya nyie kutoa ubingwa.
Ni dalili njema sana. Unakumbuka ilivyotokea, tulipigwa moja. Safari hii tumepigwa mbili. Basi ukiona dalili hizo, kwa hiyo msimu huu unaofuatia magoli hapo ya kumwaga. Sisi tuandae makapu tu, tunabeba makapu.
Bwana, mzungumzie Morrison japo kidogo tu kwa kile ambacho amekionyesha leo.
Tumeshukuru kwanza, katuomba msamaha. Tunashukuru sana, yani kajua kwamba mtoto karudi nyumbani na sisi tumempokea. Nadhani mmeona kaingia na kaingia na kasi kubwa. Kwa hiyo tunashukuru.
Bwana, nashukuru kwa time yako.
Asante.